Kipawa chako cha uimbaji, lakini pia ni mchungaji kwa ujumla. Sasa leo watu wanataka wakufahamu. Nafikiri tuanze hapo, jitambulishe kwa majina yako, mwenyeji wa wapi na historia yako.
Yeah. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Jeremia Mwahimba na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, lakini pia nina historia ambayo ni ajabu sana. Mimi kama mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam na historia yangu ni mtu niliyebahatika kuwa na ndugu katika mikoa mbalimbali. Lakini sasa ndugu zangu wengi wako Mbeya, lakini pia ndugu zangu wengine wako Kigoma, lakini pia mimi nimezaliwa Tabora. Kwa hiyo utakuwa unaona hizi historia zote zinakuonyesha kuwa ni nani. Kwa nimeishi katika mazingira ambayo ni ya ajabu sana. Ya ajabu sana. Na ninakumbuka mara ya kwanza kufika Dar es Salaam. Nilifika Dar es Salaam sina ramani yoyote. Yaani mimi wakati nafika Dar es Salaam nilipigiwa simu na kampuni moja. Akasema, bwana, kipaji chako tumekikubali, na ilikuwa ni kampuni inaitwa Agape Promotion East Africa. Sasa wakati wananiambia kwamba kipaji tumekikubali na tunakuomba uje uwe chini ya management kwenye kampuni ile. Yaani ile kwangu mimi sasa nikaona ni fursa, kwa sababu unajua tulikuwa tumeshazoea kuruka majukwaa ya mikoani, sasa tumepata fursa ya kwenda Dar. Kwa hiyo nikaaga pale nyumbani marafiki zangu kule nikawaacha kabisa, nikatokomea Dar. Lakini sasa kilichokuja kutokea wakati mimi niko njiani tumefika Morogoro. Nakumbuka kabisa tulikuwa ninatoka Tabora, tumefika Morogoro. Connection ya yule aliyekuwa ameniita mimi nikaikosa, maana yake mawasiliano mimi na yeye yakawa hayapo tena. Nakumbuka nimeshaanza safari ya kuja huku. Kwa mimi nimeishi katika mazingira ya ajabu. Jamaa mmoja nilipofika humu Dar, nikaa sasa sina ramani. Kuna jamaa mmoja kama ameniokota, akanichukua. Na ni pastor mmoja alikuwa yuko Tabata Kimanga pale. Sasa nikaa nimechukuliwa, nilivyochukuliwa nikaenda mpaka pale kwake. Basi siku moja nilipata nafasi kuimba kanisani kwake, nikapata kibali. Baada ya kupata kibali, basi nikawa kwake takriban miezi 8. Lakini uelewe jambo moja, miezi 8 ile kampuni bado kabisa sijaonana na meneja.
Sawa, Mwahimba kwa sasa hivi ni mwimbaji na unaimba.
Yes.
Lakini kuna baadhi ya unakuta kuna habari zinatoka zinakuwa zinahusisha mwimbaji fulani amepoteza maisha.
Yeah.
Kuna miaka hapa katikati taarifa zilizagaa za uzushi zikimzungumzia Bahati Bukuku kwamba amefariki. Lakini katoka hapo akaja akazungumziwa Bony Mwaitege amefariki. Hicho ilikuwa ni kipindi cha nyuma, tena limeibuka upya hivi karibuni na imetoka kwa bado umesikia kwamba Bony Mwaitege amefariki.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Hii ya mara pili tukaona sasa mwenyewe Bony Mwaitege akatoka akaja kuzungumza kwamba kuonekana kwamba amechoshwa na hizi taarifa.
Yeah.
Ya kwanza likaa kimya, ya pili kazungumziwa tena hivyo. Anakuambia kwamba taharuki, naleta taharuki mpaka kwa ndugu, familia na watu mbalimbali. Tukizungumzia haya ambayo yanaendelea, mtu kuzushiwa kifo, mtu anakaa kimya na beba kwamba akae kimya akiona na hali imetulia hivi. Hizi taarifa ulivyozisikia za Bony Mwaitege kuzushiwa kifo, mkiwa kama wote ni waimbaji, nene mwimbaji ambaye unafuata nyayo za kaka yako Bony Mwaitege ambaye amekutangulia kwenye huduma muda mrefu, naye pia ni mwimbaji na mchungaji kama wewe hivyo.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa.
Hizi taarifa ulivyozipata kwa mara ya kwanza na hata Bony Mwaitege kujitokeza kuja kuzungumza ukiwa kama mwimbaji, una lipi la kuzungumzia watu kuzushana kifo, hasa kwa kuwazushia waimbaji?
Kwanza niseme kwamba mimi rafiki yangu Bony Mwaitege mimi nampenda sana. Na Bony Mwaitege ni mwimbaji na ni mchungaji. Vile vile hata mimi ni mwimbaji na ni mchungaji. Sasa niseme kitu kimoja kwamba Bony Mwaitege mimi nimekutana naye maeneo mengi. Na hata mwaka jana tulikuwa naye pale Kahama kwenye mkutano. Unaona. Na tumekuwa tukikutana tu maeneo mbalimbali. Kuna kitu ambacho nitaka nikwambie Ngoro. Mimi wakati nina harakati za kufungua huduma, yani maana yake nataka niwe mchungaji, si sawa? Mimi nakumbuka mimi najiandaa kuwa mchungaji, huku watu kule kijijini kwetu wanajua nimerudishwa jela, wanajua niko jela, mimi nimefungwa. Sasa story hili iliendelea, lakini nilichokuja kugundua ni watu fulani tu waliozusha.
Alafu niwaambie tu Watanzania kwamba waondokane na hii hali ya kuwa wanasema kwamba tunafanya vitu vingine kutafuta kiki. Unajua kuna mambo fulani kwamba labda mtu fulani anafanya kutafuta kiki na vitu kama hivyo. Lakini niwaambie kitu kimoja kwamba jamani, maneno yapo na maneno yanaumba. Alafu tena kitu kingine, yani neno linaweza likaanzishwa na likapewa uhai, mkazidi kuhisi kwamba ni kiki, kumbe hamna. Hii issue ya Bony Mwaitege imesambaa kweli kabisa. Yani na mimi nina uhakika. Sio nani tu, sio Bony Mwaitege tu, hata Rose Muhando. Rose Muhando wakati anaenda Kenya watu walisema amekufa, si ni sawa? Walizusha sana na ninaona waandishi wa habari wanamfuatilia kule kule Kenya mpaka aliposikika yeye mwenyewe ameongea kwamba jamani hapana.
Ndio hii ya Bony Mwaitege ya kwanza ilikaa kimya, ya pili anakuambia kwamba watu wanaweka paka picha yake wanatengeneza.
Aya, leo hii sasa ya alafu mimi ninajaribu kujifikiria kitu kimoja. Hii issue ya Bony Mwaitege imevuma kipindi hiki. Juzi juzi tu Bony Mwaitege ameenda Kenya. Sasa wakati ameenda Kenya hii issue ndio imezuka. Unaona? Yaani sijui ni kwa nini kama mwimbaji hivi akienda nje ya nchi. Yaani mimi nahisi siku hivi siku nitakapokuwa na safari kwenda Marekani, huku Tanzania watabaki wanasema nimekufa sasa. Unaona? Sasa hizi issue niombe kitu kimoja kwamba watu wanaojihusisha na maneno, hususan kupeleka maneno kule tunakotokea, wazazi huwa wanapata taharuki kubwa sana. Unajua sisi tuko mjini, lakini wazazi hatuko pamoja nao hapa mjini. Unaona? Sasa hizi taarifa zinapofika kule mjini, kuna hebu fikiria kwa mfano hii issue ya Bony Mwaitege. Bony Mwaitege ni mtu ambaye tayari ni kioo cha jamii kwa viwango vya juu sana. Lakini pia mama yake anajivunia kumzaa Bony Mwaitege. Sasa leo hii mzao wa tumbo lako unasikia amekufa. Maana kifahamu hii taarifa tayari ilifika, maana naona clip amepiga na gari wamelionyesha njiani lililopata ajali. Unaona watu wanavyoweza kuunda. Sasa mnaweza mkashtukia wakati mwingine mama kule anapata pressure, anapoteza maisha. Anapoteza maisha na wakati huo mtumishi wa Mungu yuko hai. Yuko hai kabisa. Unaona? Yuko hai kabisa. Sasa unaweza ukajifikiria kitu gani? Mimi nilikuwa nafuatilia profile yake Bony Mwaitege. Naona kuna vitu kaviweka vya siku mbili baada ya kuzushiwa kifo. Nikasema na aliyeposti hapa ni nani sasa kama siku mbili tu.
Maana tuliona pia wa kwanza kuzungumza ni mke wake, alizungumza na moja ya chombo cha habari.
No. Yes. Yes.
Akasema kwamba mume wake yupo amerejea toka salama safari, ndio ambako amesema kwamba alikuwa Kenya.
Yeah. Alikuwa Kenya, alikuwa Kenya.
Na hizi taarifa inasemekana zilianza kuzushiwa kule kule Kenya, Tanzania zikasogea tu.
Ya manake ni kwamba kuna namna ambavyo tu zilitengenezwa. Hiki ni kitu tu kilitengenezwa, watu wakaamua kutengeneza. Unajua kwa mfano nikwambie, mambo huwa ni mengi na watumishi wa Mungu wakubwa nilishawahi kusikia wanazushiwa mambo mengi. Tuna TB Joshua. TB Joshua kabla hajafariki ilikuwa ni amani. Alipofariki yalizuka mambo. Mambo mengi yalizuka, yalizuka, yalizuka. Kwa kuna vitu vingine ambavyo mimi niseme kitu kimoja kwamba waache kuwa wanaeneza mambo mabaya. Kwa mfano mimi kipindi hicho walichoeneza hao maneno kama nimefungwa, yani ilidhuru sana baadhi ya ndugu zangu. Ilidhuru sana. Kuna brother yangu mmoja nakumbuka kabisa alianza kuwa anaondoka kwenye magereza mbalimbali kukagua kama nimo. Naona. Sasa siku moja nilipokuja kuipata hiyo habari, alafu uje uangalie sasa. Yaani muhusika mpaka ije kumfikia watu wameshaathiriwa sana. Naona kwa mfano Bony Mwaitege amekuja kutokea kuambia jamani, hebu naombeni mtulie, nipo nipo nipo. Watu tayari wana takriban siku kadhaa wameshaumia mioyo, wenye pressure, wanaompenda, wenye wanajua waimbaji wa nyimbo za Injili ni watu ambao tunaishi vizuri na watu, na watu wanatupenda, wanatufuatilia. Sasa unaweza ukajifikiria kwamba mfano mimi sawa, niseme kitu kimoja kwamba nimeachia nyimbo juzi, sawa? Ile nyimbo ya hadithi nilipoiachia, kitu ambacho kilizaliwa ni kwamba mpaka leo viewers ilionayo ukienda pale mtandaoni utakuwa unaona kwamba kuna watu wananifuatilia wengi mno, wengi mno, ni maelfu. Sasa ikitokea kitu kinakainuka kwamba mimi nimekufa, hawa watu watapata pressure sana. Tutakuwa tunazidi kuongeza matatizo ya pressure katika nchi yetu. Hata vitu vya kuzushiana uongo, niombe kabisa. Niombe kabisa wananchi, niombe kabisa waimbaji wa nyimbo za Injili, tuko hatuna mpango kufa. Bony Mwaitege hana mpango kufa. Mimi mwenyewe naye naona sina mpango kufa. Na kufaje wakati kuna mahali sijafika? Kuna mahali ninakwenda lazima nifike. Sina mpango eti ngoro umri huu nife niende wapi? Unajua unaweza kufa halafu hata malaika wenyewe mbinguni wakakushangaza. Wewe ndio unakuja huku kufanyaje?
Wanasema ulibahatika kukutana na Bony Mwaitege mkiwa Kahama kwenye huduma.
Ya ndio.
Mlizungumza nini na Bony Mwaitege?